Tanzania hey! Sasa hii ili kwa wewe Mtanzania ambaye unahitaji habari za kweli na uhakika, sehemu ni moja tu, Uhalisia Online TV. Ni sehemu ambayo utapata kuhabarishwa mambo mbalimbali kama siasa, michezo, habari za kitaifa na kimataifa na mambo mengine mengi zaidi. Tafadhali usisahau kusubscribe YouTube channel ya Uhalisia Online TV. Thamani yetu ni wewe.
Na mtazamaji wa Uhalisia Online TV, karibu tena leo siku nyingine, karibu katika kipindi chako pendwa cha Sports House, kipindi ambacho kinakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo, uchambuzi na discussion ya mada mbalimbali. Na leo nimekuandalia mada ambayo inasema kwa nini vilabu vyetu nchini havifanyi biashara ya wachezaji. Ninaye mchambuzi mahiri Deus Nzali ambaye atatupitisha katika mada yetu, na wewe mtazamaji utakuwa na fursa kuchangia kupitia ukurasa wetu wa Instagram Uhalisia Online TV, na usisahau kulike, kucomment na kushare katika YouTube account yetu ya Uhalisia Online TV. Jina langu ni Munga Hamisi, karibu. Tuna mada ambayo inasema kwa nini vilabu vyetu nchini havifanyi biashara wachezaji. Na leo ninaye mchambuzi wetu ambaye anaitwa Deus Nzali, mchambuzi wa zamu, ataweza kutuelekeza na kutuhabarisha hivi ni sababu gani zinapelekea vilabu vyetu nchini visifanye biashara wachezaji. Bana, mambo vipi?
Shwari, kwema.
Kwema. Sasa hem, tuelekeze. Vilabu vinasajili, vilabu vinatoa kwa mkopo. Kwa nini haifanyiki biashara ili tupate pesa?
Cha kwanza kabisa ni hatuna mifumo rasmi ya kupata wachezaji. Hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana kuuza wachezaji. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu unasajili mchezaji ambaye atafika kwenye timu yako ata click. Umeona? Kuna timu ambayo itamhitaji, inawezekana ikawa ni ndani au nje ya nchi, sio? Inakuwa ni changamoto nikimuuza huyo mchezaji, naye anataka kuja kuwa replacement sahihi. Tunao mifano mikubwa, mfano wa timu kama Simba. Kwa ile misimu yake minne ilivyokuwa Simba ya moto, umeona? Alivyoondoka Chama na Miquissone, timu yote ikabugia. Kwenye mpira unaweza ukasajili mchezaji mmoja, sawa? Unaweza kusajili mchezaji mmoja au ukauza mchezaji mmoja akaharibu mfumo wako mzima wa timu. Umeona? Kwa hiyo wanaogopa kama hamna replacement sahihi, nitasajili kwa mfano, nitasajili mchezaji fulani. Naye atakuja kuwa mbadala ya huyo mchezaji baada akija kuondoka. Kwa hiyo wanaogopa, yani wanaogopa kwamba ni msajili Mayele, umeona? Mayele anahitajika na timu B. Timu B wameweka fedha, anaogopa nikisema nimuuze huyo mchezaji, naye atakuja kuwa mbadala sahihi kwa wakati huo.
Kumekuwa na issue nyingine ya kutokuvunja mikataba. Yaani tunasubiria mchezaji ambaye yupo huru ndio tunaenda tunamnyakua, tunamweka kwenye klabu zetu. Kwa nini vilabu vyetu sasa, nazungumzia Simba, Yanga na Azam, kidogo vipo juu kiuchumi, havina tabia ya kuvunja mikataba?
Yes.
Mchezaji anapoonekana ni mzuri, tuliona kwa Adebayo, Simba alishinda kuvunja mkataba, Manzoki, Simba alishinda kuvunja mkataba. Hii inaletwa na nini? Ukata au kuna sababu nyingine?
Sababu ya kwanza inaweza ikawa ni wakati wazungumzie, kwa sababu hata issue ya Adebayo, mwenyekiti wa Simba mwenyewe wa bodi ya wakurugenzi alisema kwamba fedha ambayo ilikuwa inahitajika ilikuwa ni nyingi sana. Umeona? Zaidi ya milioni 600. Ingekuwa labda ni rekodi ya mchezaji gari kwa kununuliwa Tanzania kwa milioni 600. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia kama mchezaji kununua milioni 600 ni hela nyingi sana, ni ngumu sana kwa sisi timu zetu hizi kuvunja mikataba. Wenzetu anasaini mikataba ya miaka 3. Umeona? Miaka 3 inawezekana ile uvunje mkataba wako, unakuta labda unagharimu hata bilioni 2 hadi bilioni 3. Bajeti ya timu kwa mwaka uliopita Yanga ilikuwa ni bilioni 10 na kitu. Unavunja mkataba wa mchezaji wa bilioni 2, unakuja kumpa mshahara wa shilingi ngapi? Umeona? Mchezaji ambaye Tanzania hapa hata kwa nchi yetu mtu analipa milioni 50 kwa mwezi. Yaani Simba, Yanga, Azam, hakuna mchezaji ambaye analipa milioni 50, 50 sijui 60 kwa mwezi. Ni ngumu. Kwa hiyo bado ana demand mshahara mkubwa. Utavunja mkataba wake ni changamoto.
Nini kifanyike ili tufanye biashara ya wachezaji? Kwamba na unajua sawa, kuna masuala ya gate collection, sijui kuuza jezi, masuala ya sponsorship.
Yes.
Nini kifanyike hii nao hii chanzo kingine cha mapato cha kufanya biashara ya wachezaji kiweze kutuingizia mapato katika vilabu vyetu?
Kwanza tutakuwa tutengeneze miundombinu bora ya soka letu la vijana. Huko ndo kwenye fedha, kwa sababu wenzetu wakija wakitaka mchezaji Al Ahly kipindi wanamtaka Miquissone, waliangalia age yake, ana miaka mingapi? Umeona? Alikuwa miaka almost kama 23, 24 hivi. Unaangalia kwanza utengeneze misingi bora ya under 20. Umeona? Na tujaribu kusajili wachezaji ambao kiumri kidogo ni ukitoka ukienda nje, of course unaweza ukaenda nje ukaenda kuchukua mtu kwa milioni labda unasema na miaka labda 20 ni changamoto, sababu ukienda pale Senegal kwa taifa ambalo ndio inasifiwa kwa kalemi bora, kwa sababu ukiangalia wamechukua sijui zaidi ya mara mbili Nani ligi ya vijana Afrika, umeona? Kwa hiyo ukienda pale mchezaji wa miaka 20 ukimhitaji ambaye anatoka kwenye academy, kwanza kwa Afrika ni ngumu tu, ataenda nje, umeona? Ukimhitaji wewe, hitaji mlipe hela nyingi sana.
Baada ya kumsikiliza mchambuzi Deus Nzali kwa kile alichotueleza kuhusiana na mada ambayo inasema kwa nini vilabu vyetu nchini havina desturi ya kusajili ya kufanya biashara ya wachezaji. Na leo nipo katika uwanja wa Kines, nimejaribu kuzungumza na mashabiki na wapenzi wa mpira, wakaeleza kile ambacho wanakifahamu kuhusiana na mada hiyo ambayo inasema kwa nini vilabu vyetu nchini havina desturi ya kufanya biashara ya wachezaji. Twenzao ukasikilize maoni yao.
Mimi nafikiri ni ukosefu wa walimu, yani ukosefu wa viongozi kujua nini biashara ya mpira ipo wapi. Kwa mpira wetu, kwa hizi timu ndogo ndogo, mjengo upo vizuri sana kufanya biashara za kuuza wachezaji kama vile wanavyofanya Mtibwa. Alafu ni uoga kuwapa wachezaji wengi mikataba muda mrefu kuhusu biashara. Nafikiri mchezaji utamkuta anasajiliwa mwaka miwili, mwaka mmoja. Sasa ile anapokuja kuperform na mkataba wake unakuwa tayari ushaishi. Wachezaji vile vile hawana watu sahihi wanaowasimamia. Yaani wale watu wanaowasimamia wapo sahihi. Yaani hata wanaowasimamia unamkuta yeye akili yake kumpeleka mchezaji ni Simba au Yanga.
Kwanza mpira tuurasimishe, mpira uwe biashara rasmi. Kuwe kuna watu ambao wanasimamia mpira wetu wa ndani, kuna watu wanaosimamia wachezaji wetu wa ndani, kuna watu ambao wanasimamia biashara ya wachezaji nje, kwa sababu hakuna mchezaji anayetoka kwenda kujiuza, isipokuwa lazima kuwe kuna watu ambao wenyewe kazi yao ni kufanya biashara ya wachezaji. Sasa waone wachezaji wetu hapa, alafu wao sasa watu connect na dunia sasa.
Kikubwa sisi hatuna uwekezaji wa vijana Tanzania. Hatuna uwekezaji wa vijana. Kikubwa ni kuwekeza kwa vijana. Tukiwekeza kwa wingi kwa vijana tutauziana wachezaji.
Mashabiki utawaeleza nini kama uongozi? Ndio tatizo linapokuja, yani sisi mashabiki kukubali bwana, bora klabu iuze mchezaji ipate maslahi, inakuwa gumu. Yani biashara ifanyike, kama inatokea nafasi mtu kwenda kuuzwa mchezaji auzwe tu aende akatafute maisha mbele na klabu ipate pesa. Ndio biashara ya mipira ilivyo, hata Ulaya tunavyoona.
Mtazamaji wa Uhalisia Online TV, na hayo ndio baadhi ya maoni ya mashabiki wapenzi wa mpira wa miguu nchini pamoja na mchambuzi wetu ambaye ni Deus Nzali alikuwa naye studio. Na kwa mada ambayo ilikuwa nasema unahisi kwa nini vilabu vyetu nchini havina desturi ya kufanya biashara ya wachezaji. Jina langu ni Munga Hamis na hapa ndipo tunafika tamati ya kipindi chetu cha Sports House ya Uhalisia Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na comment katika YouTube channel yetu ya Uhalisia Online TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa na updates ambazo zitakuwa zikishusha. Kwaheri.